Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amesema kuwa miongoni mwa maboresho yatakayofanyika katika sekta ya uchukuzi ni pamoja na kuongeza kasi ya ufanisi na usafirishaji kupitia shirika la TAZARA ambapo litanufaisha mataifa mawili ya Tanzania na Zambia. Kihenzile amesema hayo wakati akizungumza na wafanyakazi wa shirika hilo jijini Dar es Salaam.
Na mimi niwahakikishieni, serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga vilivyo kufanya maboresho makubwa kwenye sekta ya uchukuzi, tukianza na shirika hili la TAZARA. Tunaamini kabisa kwa maana ya wananchi wa nchi zote mbili kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Mbarawa, tunaamini kabisa kwa maono ya rais wetu, hizi changamoto ambazo mnazisema hizi zitafika mahali zitabaki ni historia na watu watafurahia na tutarudi kwenye maono ya rais wetu. Labda tu niwakumbusheni kwamba hivi ninavyozungumza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafahamu na anazingatia, na ninyi hapa mmeniambia, ila yeye anafahamu zaidi kwamba TAZARA ilitengenezwa kwa capacity kubeba mzigo wa metric tons tani milioni 5, lakini bado sisi wasaidizi wake ametueleza, akasema hii sio maono yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Zambia na nchi zingine kunao mzigo wa zaidi ya tani milioni 10. Japo hata tunapozungumza hapa hatujawahi kufikia hata tani milioni 1.500,000. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 86, tumeelezwa hapa, ndio tulifikia milioni 1.200,000 metric tons. Lakini as we speaking tunazungumzia tani 360,000, tani 300,000, tani 240,000 na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia operation yetu bado iko chini kuliko hata ilivyokuwa designed TAZARA ya zamani. Lakini maono ya rais sio hayo. Anafikiria kwamba kwa nini? Kwa sababu hawezi kukarabati kufanya marekebisho makubwa kwenye bandari. Tutoe mizigo ya sasa hivi ya kuhudumia meli chache, tuongeze meli zingine. Tunafanya sasa hivi tafuta mkandarasi wa kujenga bandari ya Bagamoyo ambayo itaongeza mizigo zaidi. Kwa hiyo tutaongeza mizigo hapa, tutaongeza mizigo Mtwara, tutaongeza mizigo Bagamoyo na maeneo mengine. Halafu bado vision ya TAZARA ikawa ni kuzungumzia tani milioni 5. Kwa hiyo lazima pia huku tufikirie namna ya kuexpand zaidi ili kuenda sambamba na maono yake. Ndio maana unasikia mtu anazungumza hapa kwamba tunataka twende kwenye tani milioni 30. Lakini nakuhakikishieni kwa maono ya rais wetu pengine haitakuwa zaidi ya tani milioni 30. Kwa sababu simple mathematics, nimesema hata juzi nilipokuwa niko TPA kwamba simple mathematics. Leo tuko metric tons ton, yani mzigo tunaohudumia kwa nchi nzima kupitia bandari zetu ni milioni 24. 22.5 kupitia bandari yetu kuu, 1.5 kupitia bandari zingine. Lakini tunafanya maboresho gati namba 4 mpaka 11 mpaka 7. Tunafanya maboresho namba 8 mpaka 11. Tunafanya maboresho, tunajenga matanki ya kuhifadhi mafuta zaidi ya tani 360,000. Tunatengeneza, tunasimika flomita kubwa zaidi. Tunafikiria gati namba 12 mpaka 15 mpaka ng'ambo kwa tunataka kufanya hivi. Pale pale bandarini tunafikiria pengine kuboresha zaidi ili hata meli na maboti yanatoka hapa kwenda nchi jirani kama vile Morocco, Malindi, pamoja na hapa kwetu Tanzania kwenye visiwa vyetu ikiwemo Zanzibar. Ukiangalia kwa bandari hii peke yake, uwezo wa kuhudumia watu wetu utaongezeka zaidi. Tunafanya maboresho ya kujenga bandari ambayo ya Bagamoyo ambayo kwa sasa hivi bandari yetu ya Dar es Salaam hata tukirekebisha kiasi gani hatuwezi kuhudumia meli yenye urefu wa mita 305 na zaidi. Kwa hiyo yale mameli makubwa ambayo ni nchi chache duniani, rais wetu ameelekeza na waziri wetu amepokea na ameelewa na amezielekeza taasisi zetu, na mimi kazi yangu ni kumsaidia mheshimiwa waziri, nyinyi mnafahamu, kwenda kusimamia maono hayo. Pale Bagamoyo tutakuwa na mameli makubwa zaidi yenye mita karibia 405. Sasa kwa hali hiyo unategemea nini? Tutasafirishaje? Ndio maana bandari ya Bagamoyo tunaiunganisha na reli SGR na MGR ili mzigo ule Uende kwa njia ya reli, kwa sababu mfumo wa kusafirisha kupitia reli uko chipa kuliko mfumo wa usafiri mwingine, si ndio ukweli? Kwa hiyo kupitia reli utasafirisha mzigo mkubwa zaidi kwa usalama zaidi. Ndio maana nataka ndugu zangu tuendelee kutumia potential tulionayo